Basi wale mti nitafuta lijiwe.
Hakuna haita.
Huku vitu ni danger huku volcan huku.
Voilà, volcan.
Metre nayo tuko naiona hivi. Macho na macho hivi tuko na volcan hapa hivi tuko na
Volcan, voilà, ça a déjà coupé la route.
hapa Kibumba hapa
Kibumba, volcan ishawaka.
C'est grave, hakuna gari inapita, hakuna nini. Kila kitu moto inawaka sana. Volcan tuko nayo hapa.
Mais aussi ni ile ya kidogo, haiko njo ile ya kabambi. Ni kale ka
Kale ka kidogo.
Njo yangu mie ya kwanza kuona.
Njo yako ya kwanza.
Atukana na ile kwa sikile mapupu.
Hii haiko
Yeah, so this is the volcano. Oh gosh, you can see the dust cloud active. It is actually, as we speak, this is happening. It's about 8 o'clock, and everyone is busy running away. But from a safe distance, this is how it looks like. As you can see, that is how the dust cloud looks like.
Mungu asaidie sishuke.
Hawana telefoni ya kidogo.
Si. Bien. Sa on sa on sa bashuka.
Hii ni moto katokea mbilima, tushwe ni moto wa nini? Mbatu asema ke ni volcan. Ni moto wa mingi sana kabisa inatokea kule ukilima wa volcan. Mpasa hii Goma ni panique kabisa, hakuna mwanashua kani nini. Me ni moto wa mingi kabisa. Na watu wameshakosa amani kabisa muvila, tujue kani ni moto wa nini. Me espero que isikuwe volcan juu ni moto wa trop sana kabisa.
Ilishafunga barabara iko naelekea Rwanda. Unaona donge hapa mtu wa kiwanja hawezi tena kuya huku.
Utamwona wapi?
Donc iko naelekea Rwanda.
Wala na nini?
Donc moto njoo ile.
Angalia kisi kwa kamata lijiwe pale.
Unaona gisi iko natosha lijiwe mu munani mu moto wa volcan.
Okay, vraiment.
Ona.
Merci, courage.
Tunaona.
C'est vrai.
Ile ni kweli.
Vraiment hii inaonyesha combien de fois que oui.